Basi niombe twende moja kwa moja katika ujumbe ambao Mungu amenipa leo kwa ajili yako. Nataka nikufunze vitu viwili, na katika vitu viwili ninakufunza kanuni za kutoa sadaka, kanuni za kutoa sadaka. Na katika kanuni za kutoa sadaka nitakufundisha vitu viwili kwa namna hii. Tutatazama sadaka mojawapo, tutatazama pia na sadaka zingine zote, na baada ya hapo mwishoni nitakufunza jambo lingine. Mwishoni nitakufunza nini cha kufanya ili maono yako yaweze kutokea. Amen. Kumbuka jumbe wetu mkuu ambao Mungu alitupa katika semina, ijue nguvu ya sadaka, na tumeongozwa na waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Korinto sura ya 9 mstari wa kwanza, mstari wa 6 hadi ule wa 8. Biblia inasema, maana ufahamu neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Galatia anasema apandacho mtu ndicho avunacho mtu. Nikasema sadaka ni mbegu ambayo mtu anaipanda. Unapopanda mbegu, unapovuna si sawasawa na ulivyopanda. Amina. Ukipanda muhindi mmoja, wakati wa kuvuna inaweza kazaa ukapata muhindi mmoja, lakini na mahindi mengi. Kwa sadaka ni mbegu. Tafasiri ya kutoa ni kupanda. Tafasiri ya kutokutoa maana yake upande. Na siku zote huwezi kuvuna ambacho hujakipanda. Kwa hiyo uweze kupata baraka za Mungu katika maisha yako, lazima uzitafute. Anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Hii bidii ikoje? Sio bidii ya kuomba peke yake, sio bidii ya ibada peke yake, bidii ya kutoa. Bwana asifiwe. Na nilikufunza siku ya kwanza. Siku ya kwanza semina ilifundisha sababu za kutoa sadaka. Na kati ya kipengele ambacho Mungu ameniambia nikurudie kukwambia ni hiki, ya kwamba katika sadaka unayotoa uwe na uhakika chochote kilichofungwa katika maisha yako ili kiweze kufunguliwa ni lazima utoe sadaka. Hii pointi usiku Mungu aliniambia nikukumbushe. Chochote unachotaka Mungu akifungue katika maisha yako ni lazima utoe sadaka. Chochote kanuni ya kukifunga lazima kitolewe sadaka. Mganga anapokuloga wewe, anapokuzindika wewe, anahitaji sadaka. Amen. Ile sadaka inaweza kufunga wewe. Okay. Neno hili likamate. Likamate neno hili. Chochote kilichofungwa kwa sadaka kinafunguliwa kwa sadaka. Chochote kilichopatikana kwa njia ya sadaka kinatunzwa kwa njia ya sadaka. Hana aliweka sadaka ya nadhiri mbele za Bwana kwenye kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza ukianza mstari wa 4 hadi wa 20 kule. Alipoweka nadhiri ya sadaka mbele za Bwana, baada ya Bwana kutenda alitoa sadaka, lakini alizidi kutunza muujiza wake kwa sadaka. Kwa nini? Samueli alitolewa sadaka ya kudumu ya kukaa madhabahuni milele. So si sadaka ya siku moja tu anaacha. Leo hii ukizindikwa mwezi huu, adui akaenda kwa mganga kukuteka, akishindwa kwa sababu una nguvu, ataenda kwa wakati mwingine. Ukiumelegea atakufunga. Ukitoa sadaka ukajifungua, akienda wa mwingine, kama ndani yako hakuna nguvu, anakufunga. Jijengee mazoea ya kukaa unatoa sadaka ya ukombozi, kwa sababu kila wakati adui anatuwinda ili atuteke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ili uweze kukikomboa kinahitaji sadaka. Ili mimi na wewe tukombolewe, Ijumaa Yesu alipigwa na kusulubiwa na akafa. Hii ni sadaka inatolewa, mimi na wewe tu huru. Kwa nini Mungu anakomboa kwa sadaka? Anatufundisha kwamba ili ukomboe kilichopotea, toa. Mtoi ukomboe. Kuna mtoto amefungwa, ili aweze kufunguliwa, achilia sadaka. Haijalishi anapata zero, haijalishi anasahauliwa, haijalishi unamwona wote hafai. Kumbe mfano na mdogo wangu mimi tumezaliwa tumbo moja. Yule mdogo wangu amesoma mpaka form 1, shule ikagoma, akawa mtoto kudharauliwa pale nyumbani, shule imegoma, alafu ana mwili ni mnene, so kila anayemuona anamtukana kwa unene alionao. Amekuwa kama kero, hamna kila kitu, anaonekana ni bogus. Yule mtoto nikatoa wazo nyumbani, huyu mtoto apelekwe mahali fulani. Kufeli kwake shule haina maana kwamba ni mwisho wa maisha yake. Huyu mtoto kwa anataka nini? Mimi nikakaa naye, akanieleza kile ambacho natamani kufanya. Nikashirikisha wazazi wote wakagoma, wakasema huyu hawezi. Wanaliona tu kila kitu ninashindwa hapa nyumbani, naye sasa huyu hawezi. Amefunguliwa biashara ameshindwa, amepewa biashara ameshindwa, shule ameshindwa, amekuwa kero sana. Nisikilize vizuri. Siku moja nikiwa naomba, moyoni nikasikia kumtolea sadaka, akamtolea sadaka. Nilipomtolea sadaka, Mungu akamfungulia lango yule mtoto. Nikapata eneo moja kuna garage, nikazungumza na yule bwana, yule mtoto akapata nafasi. Wakati naongea na wazazi hawezi kwenda, wakanigomea wote, asitoke hapa pakae tu, asoko tena utafanya ujinga tu hili. Yaani bado ana fikra zile, lakini mimi najua nilichokifanya. Nimeingia madhabahuni, nimelia, nilimwambia Bwana, ninachoweza kukifanya, naingia kwenye utekelezaji. Baada ya theory naingia kwenye vitendo. So nikamchukua wote wanagoma, hawezi, hawezi. Nikamwambia nisapotini, kuna vitu nimepeleza hapa, wote akagoma, tutapoteza vitu. So nikamchukua nikaenda kwa yule bwana, nikamweleza yule bwana, yule bwana akanisaidia, akamchukua yule mtoto. Yule mtoto alianza mwezi wa kwanza mwaka huu. Sasa hivi yule mtoto hata leo hii nimepigiwa simu na mzazi asubuhi, naomba namtafuta aje ile siku nyumbani, hapatikani, nampataje? Si kama naelewa. Aliyekuwa kero amegeuka nini? Yaani umemisi, aliyekuwa hafai. Si kama tuko pamoja. Huyu mtoto kweli kabisa akili yake ikiwa imefungwa kupitia sadaka niliyotoa kwa machozi mbele za Bwana na nikaingia kwenye vitendo, akafunguliwa. Sasa hivi anajifunza ufundi wa magari, fundi wa magari. Mtu ambaye alikuwa anaonekana afanyeje? Hawezi. Kuna mtoto unaye umejikatia tamaa, ile kwamba umekata tamaa, Bwana hajakukatia tamaa bado. Anasema kwenye Zaburi ya 27 mstari wa 10, baba yangu mama yangu wameniacha, wamenitupa, wamenitelekeza, lakini Bwana amenikaribisha kwake. Hivi hujasoma? Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika mwisho ndipo Bwana anapoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, sadaka nilikwambia ni ukombozi, sadaka pia ni ulinzi. Lakini sadaka kabla ya kutoa inaanzia moyoni mwako. Moyo wako umejiwekaje mbele za Bwana? Na jana nikakwambia kitu kikubwa sana ambacho Mungu alinifunulia kikubwa sana, ya kwamba kama hautaungama dhambi zako kabla ya kutoa sadaka, uwe na uhakika sadaka yako haiwezi kupokelewa. Na nikakuonyesha hiyo kwenye Isaya 59 mstari ule wa pili, lakini unaweza kuanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema hivi, sikio lake si zito lisiweze kusikia, wala mkono wake si mfupi usiweze kuokoa. Lakini maovu yetu yametufarakisha sisi na Mungu. Hataki kuokoa, hataki kusikia. Kwa ikiwa ndani yako kuna uasi, kuna dhambi, hata kama utatoa sadaka ni chukizo mbele za Bwana.
Na nikakwambia jambo hili, kumbuka, sadaka yote ili iweze kupokelewa, pamoja umetoa kwa moyo, Mungu pia anaangalia na chanzo. Hii sadaka imebeba haki. Ukila rushwa kazini, ukaleta sadaka madhabahuni, haipokelewi. Ukidanganya, ukaleta sadaka hapa, haipokelewi. Bwana asifiwe. Nataka nikufunze kanuni ya zaka. Kanuni ya zaka, kanuni ya kutoa fungu la kumi. Familia au taifa au kanisa lisilotoa fungu la kumi limelaniwa. Familia, mtu binafsi asiyetoa fungu la kumi amelaniwa. Laana ni uzoefu. Laana ni kukosa kibali. Chochote unachokianzisha huwezi kufanikiwa. Popote unapoenda huwezi kukubaliwa. Anasema, imepata kwenye Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 9. Anasema hivi, Malaki 3 kuanzia mstari wa 9. Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sasa angalia huu mstari wa 10, anatuambia leta zaka, anakulazimisha, yaani taka usitake, zaka ni lazima, leta. Ukishaleta anaahidi, muone kama sitafungua madirisha wapi ya mbinguni. Ukitoa zaka, dirisha la mbinguni linafunguliwa, baraka za Mungu zinaachiliwa juu yako. Amina.
Amina.
Anasema kusiwepo na nafasi ya kutosha kabisa. Unamwona yule mama kule Sarepta alipomfadhili Elia, akampikia chakula akala. Baada ya kula vilijazwa nini? Maradufu. Vyombo vyake vyote vilijaa mpaka kumwagika. Akafuata kwa majirani, vikajaa mpaka kumwagika. Baraka tele. So anaendelea 11 anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Sasa sikiliza, ukishaona umeanzisha kazi inakufa, fikiria unatoa zaka. Kazi yako unatolea zaka. Anasema atakemea juu ya adui alaye. So unaona ugusa watoto, je, unatoa zaka? Unaona ndoa yake ina shida, je, zaka unatoa? Sikiliza, kati ya kitu ambacho Mungu atakemea alaye katika maisha yako ukifanya ni zaka. Usipotoa zaka ni kinyume chake, maanake ataachilia adui aje haribu, aje atafune. Sasa nisikilize vizuri, kilichofanya Mungu anirudishe mahali hapo ni kitu kimoja. Je, unatoaje hii zaka? Mwingine anafanya biashara hapa, biashara yake ni kubwa, anashindwa namna ya kutoa zaka, anashindwa namna ya kufanya. Hii zaka unaitoaje? Ni 10% ndio nafahamu, lakini mtumishi inanichanganya changanya na biashara yangu, yani napata faida nyingi sana nyingi. Hii zaka natoaje? Nisikilize vizuri. Sadaka hii ya zaka hutolewa kutoka kwenye ongezeko. Sema ongezeko. Sema ongezeko. Ikiwa mtaji wako ni 10,000, umeuza ukapata 30,000, maanake faida ni shilingi ngapi? 20,000. Kama faida ni 20,000, ndipo unatoa zaka Zaka ni shilingi ngapi? Yes. Lakini shida ilipo, kuna mwingine ana biashara haishi kwa wakati, manake hawezi kuuza kwa wiki kaisha akajua faida, manake ni mwendelezo na mwendelezo na mwendelezo. Ameleta bidhaa imemaliza mwaka, miezi, namna hiyo. Huyu mtu anatoaje zaka? Kanuni ya kiuchumi inasema hivi, unapouza mauzo yako 30,000 kwa siku, faida ni 3,000. Ukiuza 10,000, faida ni 1,000. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sadaka inatolewa kwa imani. Amen. Usije ukajaribu kutoa mtaji unanyofua zaka. Usije ukajaribu. Kile unachovuna kama faida ndicho Mungu anakitaka. Mungu hataki leo utoe kesho ulie. Mungu anataka leo utoe kesho bado una survive, unamfurahia, ili kesho tena uje utoe. Hataki leo uje utoe kesho baki bila kitu. Nikaenda mahali mtu ametoa sadaka mpaka mtaji ametoa, afu analia, afu ndio ina shida. Huyu mtu alikuwa hana maarifa. Bwana asifiwe. Zaka toa katika ile faida unayoipata kwenye kile ambacho Mungu amekupa ukifanya. Ile faida, jambo la kwanza, toa zaka. Usiweke zaka kuwa ya pili au ya tatu. Mungu ukimpa nafasi ya kwanza, anakupa naye pia nafasi ya kwanza. Amen. Amina. Yeye anapata pa, nimepata. Sio mimi niko hapa. Mimi hata kama ni fedha ya kanisa, hata kama ni fedha ya mshirika, ikishafika kwenye kidole changu hiki hiki, natoa zaka. Natoa zaka. Nikifika tu mahali pa utulivu, natafakari zaka ni shilingi ngapi? Nimepata hiki, zaka ni shilingi ngapi? Naweka pembeni, naendelea na matumizi yangu. Mungu anazidi kukuinua, anaona umemuinua. Si kama tuko pamoja? Tuko pamoja penda? Jitahidi sana katika maisha yako utoe zaka. Zaka ni lazima. Amina. Zaka sio sadaka ya hiari. Lakini kanuni ya kutoa aina zile zingine za sadaka sasa, tuna za ujenzi, tuna shukrani mbalimbali, tuna zile sadaka za mavuno, marimbuko na aina zingine zote za sadaka unazozifahamu wewe. Aina yake ya kutoa ni namna hii. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 17 anasema hivi, kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Kila mtu atoe sawasawa na awezavyo, kwa kadiri, kwa kiwango, kwa kiasi, kwa namna ya Bwana alivyombarikia. Sasa hapo tuelewane. Wakristo wengi tulio nao ni wale ambao wamejiwekea utaratibu sadaka kila siku ya Jumapili ni bukubuku 1,000 moja, watoto 100 100 au 200 200, mwisho akizidi sana 500. Swali, kiwango chako cha baraka kila siku ni kile kile? Ulivyobarikiwa leo na jana ni vile vile, eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukishaona kuna mahali uongezeki, kuna tatizo, wewe makini sana. Mungu wetu ni wa maongezeko. Mungu wetu ni wa maongezeko. Ukishaona kuna mahali uongezeki, stopisha kwanza, fikiria uhusiano wako na Mungu umekaaje hapo. Mungu wetu ni wa maongezeko katika kila jambo analofanya, lazima liongezeke. Leo umekuja na 500, kesho 1000, kesho 1500, kesho 2000. Bwana asifiwe. Usipokuwa na mtazamo wa namna hiyo wa kutoa kwa kadri ulivyobarikiwa, unajifungia baraka. Unampa Mungu kiasi kwamba huyu Mungu ni wa hapa hapa tu. So ukishampa kiwango na anakaa vile vile. Sikiliza, nilikwambia Mungu anafanya kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani yako.
Kiwango chako unachojitoa kumtolea ndicho kiwango anachotumia kubariki wewe. Tuko pamoja? Ikiwa ndani yako umemweka Mungu level hii, atafanya hivyo hivyo, atajifunua hivyo hivyo, ataonekana hivyo hivyo. Ukimweka kuwa viwango vya juu, anajifunua kwa viwango vya juu. Kwenye utoaji hapo. Na nikwambie, watoto wako wafundishe namna ya kutoa. Wafundishe watoto namna ya kuwarekebisha. Kwa mfano, leo umempa shilingi 200, kesho mpate shilingi 500, kesho mpate 1000, ili kesho mtoto ajue kwamba kutoa ni mabadiliko. Kutoa sio vile vile. Sikiliza, wewe uko hivi ulivyo unatusumbua leo, utoe sadaka vizuri kwa sababu ya wazazi wako walikuharibu. Walikujenga 200 200. Sio leo ukitoa 500, unaona umetoa. So kwenye kisonzo kile utasikia zinalia choro choro. Unamtazama yeye toa choro ni mtu mzima. Halafu mtoto anatoa shilingi ngapi? Sisemi choro Mungu haipokei, sengine ndio baraka yako. Lakini ongeza hata kiwango chako kufanya kazi. Maana amesema tabariki kazi ya mikono yako. Amina. Hebu jifunze kumbadilisha mwanao kiutoaji. Leo ukampata 10,000. Ungetoa wewe, unaiombea ile sadaka, unampa yeye. Ni mwanangu, sadaka hii hapa leo ya Pasaka. Akicheki Msimbazi. Mtoto anaanza hela kubwa hii. Atajua Mungu kumbe ni mkubwa. Unapompa kidogo, yeye anajua Mungu ni hivi hivi. So hata sikipewa sadaka kubwa anaweza kuaibisha mbele ya wageni. Nilipoenda nyumbani nikaeleza kabisa. Yaani bana itokee hivi na hivi, wakashangaa nyumbani. Hivyo tumezoea. Tusipopewa choro ile shilingi 10 tulikuwa tunapewa shilingi 10, shilingi 20, tusipopewa zile tunaambiwa kavunje muhindi. Tunavunja muhindi tunapeleka kanisani. Au tunachukua muhindi kwenye ile manani magala ya. Tunachukua muhindi tunagawana moja moja miwili miwili tunaingia zetu wapi? Kanisani. Toa ulicho nacho unatoa mihindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi sana katika hilo. Jitahidi sana kujenga watoto wako. Jitahidi sana uwabadili mtazamo wao ili na wao pia wajue faida na namna ya kumtolea Mungu wao. Amina. Sasa nisikize, jambo lingine nataka kusema na wewe ni hili hapa ambalo Mungu amenipa. Kuna mtu anatamani kufika mahali fulani lakini haufiki. Zipo sababu zinafanya usifike. Amen. Na moja ya sababu ni hizi. Fikiria kwanza, ni jambo lipi unatamani uweze kulifikia na hujalifikia? Na kwa nini hujalifikia? Huwezi kuwa na sababu nyingi sana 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 za kujitetea, lakini natamani niseme nawe sababu hizi za kibiblia. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 15 mstari ule wa 4. Na Mungu inasema hivi: nalo neno la Bwana likamjia likisema, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, mstari wa 5, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 6, akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Mstari wa 7, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana wa njiwa. Akampatia hao wote, akapasua vipande viwili akaviweka kipande kipande kuelekea mwenzake. Ila ndege hakuwapasua, hata tai walipotua juu ya mizoga. Abrahamu akawafukuza.
Nikomee hapo mstari wa 11. Sikiliza. Huyu Ibrahim ameshaahidiwa na Bwana. Bwana, utajipatia mtoto. Utajipatia mtoto atakaye kurithi. Inafika wakati ahadi ya Bwana haioni ikitokea. Ni kama mtu mwenye maono. Una maono ya kufika mahali fulani kwenye maisha yako, lakini kadri unavyozidi kutembea huoni kile ambacho na umefichika. Unakiona kwa kuota tu ndoto kama za mchana, unakiona tu kwa kufikiri, nitajenga, nitanunua kiwanja, nitanunua gari, mimi bana nitakuwa na biashara, nitakuwa milionea, nitakuwa tajiri. Lakini kadri unavyozidi kuelekea huoni kitu hiki. Ibrahim akafika wakati akataka kumkosea Bwana, akasema huyu kijakazi ndiye atakayeweza kurithi Bwana ahadi ulizonipa. Akasema hapana, usiwe na haraka katika hayo ambayo unataka. Lakini Mungu akampa mbinu au namna ya kufanya Ibrahim aweze kupokea kile ambacho Mungu alimpa. Jambo la kwanza, akamleta nje. Mstari ule wa ngapi? Mstari wa 5. Akamleta nje, akasema tazama sasa mbinguni. Akatazama, akamwambia ukiweza kuhesabu nyota hizo, huo ndio uzao wako. Ibrahim hakuwa na mtoto ujue. Anaambiwa tazama, anatazama. Anapotazama anaambiwa huo ndio uzao wako. Nini Mungu alikuwa anakitaka? Ili Mungu afanye kwako, anategemea kupata picha uliyobeba. Kuna mtu ananielewa? Umebeba picha gani? Ngoja nikurukishe kidogo, nikurukishe kidogo kwa Habakuki. Kwa Habakuki ile sura ya kwanza mstari wa pili, nikurukishe kidogo tumtazame maisha ya Habakuki kidogo ili uweze kunielewa vizuri. Habakuki ile sura ya kwanza na mstari wa pili. Andika pia Habakuki sura ya pili na mstari wa pili. Habakuki huyu alikuwa ni mwombaji kama wewe. Akawa naomba kwenye Habakuki sura ya kwanza mstari wa pili, anasema e Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia na kulia kwa sababu ya udhalimu, ila utaki kuokoa? Anaendelea sasa, mbona wanionyesha uovu na kutazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kwa kuwa ugomvi na mashindano yatokea. Analia, anasema Bwana, nilie hata lini? Kila siku mimi ni wa kulia tu, ni wa kulalamika tu Bwana. Analalamika huyu mtu kwa nini? Anatamani apate kitu lakini hakioni. Sasa angalia Mungu anapomjibu. Habakuki sura ya pili hapo hapo mstari wa pili. Tunahama sasa, tunatoka sura ya kwanza mstari wa pili, tunaingia sura ya pili mstari wa pili. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Hivi kuna mtu ananipata kidogo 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 kidogo? Ibrahim kule anatamani kupata mtoto na Mungu amemwambia utapata nini? Mtoto. Lakini hamuoni. Anapitia nyakati ngumu. Huyu Habakuki ana malengo. Haya malengo aliyonayo haoni yakitokea. Analia. Sura ya kwanza mstari wa pili anasema nikulilie hata lini? Usitaki kuniokoa. Mbona wanitazamisha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana kila wakati napotamani kupata kile ambacho natamani kukipata sikipati. Mungu akamjibu. Sasa angalia jibu la Mungu. Anamwambia iandike njozi hii, ijapochelewa ingojee. Kitu alichoniambia Mungu nikwambie ni hiki. Kuna mtu ana mipango mingi na mambo mengi anatamani aweze kuyafanya, lakini hamuoni Mungu kama akishirikiana naye kuweza kuyapata. Ni kwa sababu kuu moja, haujaandika maono yako. Wangapi wako hapa wameandika maono yao ya mwaka mzima? Nitafanya hiki na hiki na hiki kwa mwaka mzima. Sio? Sasa Mungu atakufanyia nini? Atakufanyia nini? Ukiandika maono yanakuongoza katika maisha yako yote. Huwa nafundisha semina za vijana, waambiaga hivi, kijana usipokuwa na maono ni sawasawa na maiti iliyokufa. Na wewe nakwambia leo, Kama hauna maono, hauna tofauti na maiti. Nimesoma sayansi inaniambia hivi, chochote kilicho hai kina uwezo, kina sifa kuu ya kukua, have ability to growth or to development. Mwanadamu kama yuko hai ana asili yake, sifa yake ya kukua. Kama unakuwa kimwili, kwa nini usikue kimaono na kimaisha? Kisicho hai hakina asili ya kukua. Kwa nikisema asina maono ni sawasawa na aliyekufa, na maana hiyo aliye hai ana asili ya kuendelea mbele, ya kuongezeka. Asiye hai hakui, hachanui. Jiwe sio hai, liko vile vile. Ukijengea nyumba huoni nyumba ikiendelea kupanda juu ikikua, hivyo vitu viko pale pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia nikwambie hivi, unapoona umeandika maono yanakusaidia wewe kucontrol muda wako wa kuyatekeleza. Akaniambia ukiona umeandika maono yanakupa dira na picha wapi ulipo, wapi unaenda. Asiye na maono hana wapi, hana mwelekeo, hana mwelekeo. Amen. Ni bendera fata upepo, bendera fata. So, Mungu akamtoa nje Ibrahim, akamwambia tazama juu. Anapomtazamisha anataka abadili mtazamo wake wa ndani, aanze kuona picha. Kama huna picha maisha yako ya kesho, huna tofauti na maiti. Maana maiti yenyewe haijui kama kesho inaendelea. Lazima uwe na picha ya kesho. Nikikuuliza kijana, kesho utakuwa wapi? Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Nikikuuliza kijana, kesho utakuwa wapi? Tuishi miaka 5 ijayo utakuwa wapi? Miaka 5 ijayo utakuwa wapi? Mimi sijaoa. Sawa. Mke wangu kwenye picha yangu yupo, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atafanya nini? Ipo kwenye vision yangu nilionayo. Mke atakayekuja atasimamia nafasi hii. Si kama unaelewa? Kaka, dada, kama huna picha ya mume wako anakuja kukuoa au mke anakuja kumuoa, huna tofauti na mtu ambaye hana mpango wa kuishi tena. Kuwa na maono ni hali ya kukupa wewe nguvu ya kwamba kesho ipo, utaishi tena. Kukosa maono, atakuja yeyote utampatia nafasi moyoni. Atakuja mdada mzuri, mkaka mzuri, utamkubali kwa sababu huna maono. Unapokuwa na maono, inanisaidia mimi ninapokuwa natembea, nikikutana na mtu yeyote awe mzuri kwa vyovyote, hanishtui. Nina picha mwenzio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapokuwa na maono inakusaidia wewe kujua namna ya kutembea. Leo umemaliza hili, unatia tiji, unaenda hili. Ndani yako unakuwa na nguvu ya utendaji. Biblia inasema pasipo maono mtu hushindwa kujizuia. Umewahi kuona methali inasema hivi? Pasipo maono mtu hushindwa kujizuia, ila penye maono mtu hujizuia. Kuna vitu vitakuja kwako kwa sababu na maono hutavifanya. Utajua hiki nikilifanya leo kinaathiri kesho yangu. Amen. Amen. Miaka 5 ijayo natamani niwe level fulani hivi. Niwe miaka 5 ijayo utakuwa wapi? So Mungu akambadili mtazamo, aje aone kesho yake ilivyo kubwa, ili anapotembea atembee na nguvu ya kujikubali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe mnakuwa na semina pia za uchumi. Unahitaji pia uchumi pia ni lazima katika maisha yako. Uchumi haukwepeki. Kibiblia upo kabisa. Bwana asifiwe. Unapoweka picha ndani yako, Mungu ni roho, sio mwili. Mungu anapokusaidia wewe, anaangalia moyo umebeba nini.
Unapokuwa na picha, Mungu akaja akaufunua moyo akautazama, akaona picha, anafanya. Habakuki hakujibiwa kulia kwake, alijibiwa kuandika na kuweka picha. Bwana asifiwe. Chochote Mungu aweze kufanya kwako kinahitaji wewe uweze kuwa mmoja wa kukianza. Hakuna muujiza wote kwenye Biblia ambao Mungu ameufanya kwa mtu yeyote pasipo mtu mwenyewe kushiriki kwenye muujiza huo. Ndani yako unaona nini? Kuna mtu hapa nikiuliza unaona nini? Naona kufa kesho. Unaona nini? Sioni kila kitu. Nikawa nawaambia watu wawili hapa asubuhi, nikamwambia ndani yenu nimeona kuna utumishi mkubwa sana. Asubuhi nawaambia watu wawili, nawaambia ndani yenu nimeona kuna utumishi mkubwa sana. Na nikamwambia kitu kikubwa ambacho nimetakiwa kufanya ni kitu kikubwa kimoja, muwe na utulivu na Mungu wenu, atawapa maelekezo ya wapasayo kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana niliona wakati naomba, nikaona kuna watu wamekuja. Alafu wale watu nikawa naongea nao, nikamuuliza Mungu, hao watu wa maana gani? Akasema hao ni watumishi, ila hawajui cha kufanya. Wakae kwenye utulivu, Mungu awape cha kufanya. Kuna mahali unaweza ukang'ang'ana na usitoboe. Unaweza ukang'ang'ana na elimu unayosoma usiende mbele. Unaniona hapa itakiwa niwe dokta leo, lakini Mungu alinizuia. Leo hii itakiwa niwe dokta, lakini Mungu alinizuia akasema, wewe ni wa upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na maono. Amen. Kuwa na picha. Kuwa na nini? Picha. Tembea na picha. Kuna watu watatakiwa kusaidia wewe, wakikuuliza unataka nini, huelewi, unaanza kuzunguka. Nenda straight. Mimi hapa nina channel zangu, YouTube channel, Instagram, Facebook na TikTok. Na kipindi kila wiki TBC Taifa. Mimi hapo unaniona. Miaka 5 mbele huduma yangu naiona. Amen. Usipojiona wewe, mimi siwezi kuona. Ukiniita ukaniambia nipe mpango yako ya miaka 10, nakupa. Miaka 5 nakupa. Mpaka utanishangaa, makubwa hivi. Ndio hivyo. Kuna mtu aliniita Gold Crest Hotel, mtu mmoja akaniambia katika hii huduma nimeona na nimebarikiwa. Je, sasa una mission na vision gani? Nikampa. Alinitazama. Maana nilimpa muda ulikuwa kwenye simu, nikamfungulia nikampa. Unatembea nao? Nikasema iko moyoni, iko kwenye notebook, iko kwenye simu. Nikamwambia hadi kopi ya hiki kitu hata ndani yenu. Sio napotazama leo niko hapa, kesho naendaje? Kesho nitakiwa niwe hapa. Kwa ninapoona kuna muda nimepelea, moyo wangu unakuwa na maumivu na nguvu kubwa sana. Nilipanga niwe hivi, mbona sijafika hapo? Naanza kukimbizana. Nilipanga mwaka juzi nianze kipindi Living Water. Nilipoenda gharama zikawa kubwa nikashindwa. Mwaka jana Mungu akawainua TBC Taifa, wakanitafuta wenyewe, wakasema bwana, tunakuomba unakuwa na kipindi TBC Taifa kila wiki. Akasema ahimidiwe Bwana. Mungu anafanya, nilishafanya mimi zamani rohoni kuwa nacho. Mungu hafanyi kwa bahati mbaya. Usije mtu amenunua gari amejenga ukafikiri bahati mbaya. Gari alinunua hata kabla hakuwa nalo kimwili. Nyumba alijenga kabla hajajenga kwa vitendo. So unaposhindwa kuwa na hiyo picha, Mungu anafanya nini? Leo unashangaa tu, oh, amefika hapa, yuko hapa. Amefika hapo, alifika kabla ya hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusonge mbele kidogo. Kumtazama hapo Ibrahim. Baada ya kutolewa nje, abadilishwe mtazamo, awe na picha ndani yake, aweze kuwa na nguvu ndani yake. Mungu akamwambiaje tena ili kikatokea? Okay, mstari wa 6. Akamwamini Bwana. So Ibrahim akaamini. Jambo la pili, jambo la kwanza ni kuwa na picha. Amen. Kuwa na picha ya kesho yako. Jambo la pili, Mungu akaniambia nikwambie, amini ulichobeba.
Amini ulichobeba. Hata kama utamshirikisha mtu jambo lako asilipokee, usijikatae wewe. Kuna watu wengi tuko nao ndani ya makanisa na hata hapa wapo, ndio maana Mungu amenipa kwa ajili yako. Unampelekea mtu jambo lilonalo, anakwambia hili jambo huwezi kuliweza bana, wameshaanzisha watu wengi na wameshinda, wewe utaliwezaje na huna hela? Na wewe hapo hapo unalidharau, unaliona halifai tena. Sikiliza, unayeniona hapa, nina mipango mikubwa, naweza nikakwambia leo ukanishangaa, lakini mimi sijishangai. Amini ulichobeba ni cha thamani. Usiamini alichobeba mwingine, kwa sababu jiamini na jikubali wewe. Anasema nayeweza mambo yote, wa Filipi 4:13. Nayeweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza, sio tunayaweza. Hajasema tunayaweza as a group. Anasema nayaweza mimi kama mimi, nayaweza mimi katika yeye anitiaye nguvu. Kuna wakati utamwambia nataka nifanye hivi, atakwambia wewe huwezi, usijikatae. Vijana wengi na watu wengi wameshindwa kufika pale wanapoona kwa sababu ya mitazamo ya sasa na mitazamo pia ya watu. Wanavyokuona leo ukihangaika, wanakuona hivi, lakini je, wewe unaona nini? Bwana asifiwe. Wakati fulani kiwa naishi mazingira fulani karibu na mchungaji, maisha yangu yalikuwa ya shida sana. Mungu akanipa neema ya akili na ufahamu wa ajabu sana. Wakati nikizungumza, kila mmoja anastaajabu, anasema bado sana. Kila mtu bado sana. Kila mtu kimpelekea anamwambia bado sana, yaani wewe bado sana. Mbia hapana, naona kabisa hicho kitu ninavyo, anasema bado. Mazingira yenyewe ndio haya ndugu yangu. Bado, bado, bado. Yule yule aliyesema bado, siku moja akashuhudia madhabahu, afu mimi sikuwepo tena. Akasema miaka miwili iliyopita kuna jambo mtu alituambia tukalikataa, lakini nimelitazama kwa macho, nimelisikia kwa masikio na nimethibitisha ni dhahiri, na tena litatokea, maana njia ilionekana ni kuu zaidi. Bwana asifiwe. Fikiri na mimi ningesema bado sana. Bwana Yesu asifiwe. Fikiri ukisema bado sana, ndani yako ukishaweka neno kutokuamini, Mungu pia hawezi kukuamini. Anasema lolote ufanyalo pasipo imani ni dhambi. Yaani chochote ufanyapo pasipo imani nini? Dhambi. So weka imani juu ya ulichobeba kwamba ni sahihi na kitatimia. Amen. Ibrahim alipomwamini Bwana naye akamheshimu na akaliheshimu jambo hili kuwa la haki, kisha akamwambia mimi ni Bwana niliyekuleta. Mungu akamwambia baadaye, mstari wa 8 anasemaje? Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Mstari wa 9 akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Jambo la tatu, ili ulichobeba kiweze kutokea kinahitaji sadaka. Bwana asifiwe. Ulichobeba unachofikiri kiweze kutokea. Jambo la kwanza nimekwambia nini? Sauti kwa pamoja. Jambo la kwanza, no, la kwanza. Kwa sauti yote. Hivi darasa halimu, niache sasa jamani. Mimi mwenyewe na hasira kweli. Nikiona mtu haelewi, mimi naondoka, maana cha kufundisha hiki mimi nimekichukulia gharama kubwa mno. Hili kuwepo hapa ni neema. Amina. Ni neema kabisa, sikufichi. Nahangaika mno ukipata hiki nini nikupe wewe. Sasa napoona kufundisha huko serious, bora niache. Jambo la kwanza ni nini? Kuwa na picha ya kitu unachotaka kukipata, maono yako uwe nayo. Sawa eh? Jambo la pili nini?
Jambo la pili, kuyaamini. Kuamini. Hivi kumbe watu hawamo darasani. Jesus, Jesus, saidie Bwana, saidie Bwana. Kuwa na imani. Ibrahim akaamini jambo hilo kama ni sawa. Amina. Amina. Na nikakwambia mifano mingi sikuwa ukikataliwa usijikatae. Hata Yesu alikataliwa hakujikataa. Yesu alifika wakati akakataliwa, lakini yeye alijikataa. Basi wewe unajikataa. Umekataliwa, umeona hufai, maono yako yanaonekana yafai, wewe usijikatae. Jambo la tatu nini? Sadaka. Jambo la tatu, achilia sadaka. Unaachiliaje sadaka? Naam. Siku moja niko natembea, niko mahali nimechukua chumba changu, nimepanga kwa ajili ya utulivu wa miezi miwili na kumtukuza Bwana. Maisha yamenipiga, sina hili wala lile, pesa sina kabisa, na nakula asubuhi kiasi kimoja, mchana kimoja, usiku kimoja, nalala na maji mengi, nalala na mwingine sipati kabisa. Nikaenda mahala sina kila kitu, nimefika jioni, nimeshinda njaa. Fika kule nilikuwa naenda nimechoka, nikaenda kwa yule mtu tukaonana, tukamaliza, tukamshukuru Mungu. Sikuenda kumweleza shida zangu. Baadaye naondoka, akaniambia hii hapa nauli, akanikabidhi fedha. Aliponikabidhi ile fedha, nikawa narejea kwa miguu, maana siwezi kutumia kwa sababu sina kila kitu ndani, niko peke yangu. So narudi kufika mahala nikamwona bibi mmoja. Yule bibi alikuwa anavuka Big Bite, maeneo ya Big Bite pale, kama anaelekea Kiloleni. Wakati anavuka kale kalami kuelekea hivi juu, anavuka anatetemeka na kuni zake, anatetemeka na kuni, anatetemeka na kuni, ziko kichwani, anatetemeka na hii. Nilivyomtazama moyoni nikasikia ishara ya Mtakatifu, msaidie bibi huyo. Nikamsaidia kumvusha, nikachukua zile kuni nikamvusha. Nilipomvusha nikamwekea kuni zake wapi? Kichwani. Akaenda, mimi nikaendelea zangu. Nilikuwa naelekea kwa Nabii pale kupata chakula. Nimeshinda njaa, sina kila kitu. So nimepata, natamani nikale angalau tumbo niweze kupata nguvu. Baada ya kumvusha moyo nikasikia huyu bibi nimekwambia umsaidie, lakini aina ya msaada uliotoa sio ule ambao mimi nilitaka kwako. Umetoa kidogo sana. So natamani ukatoe zaidi kwa ajili yake, ana uhitaji zaidi. Nikarudi. Nimerudi nikapita kwenye duka. Uhitaji nilioambiwa ndani yangu, ana njaa. Hajala. Na ni jioni naelekea saa 1. So nikasikia moyoni nimpe chakula. Nikapita kwa duka moja pale, nikaagiza mandazi na juice nipelekee bibi. Roho Mtakatifu akasema si chakula nachokitaka mimi. Mhudumu nimempa hela ananirudishia chini, nikamwambia hapana, ngoja kwanza kidogo, rudisha kwanza, nisaidie kwanza hela kwanza, kuna kitu hapa naona kiko sawa. Nikarudisha. Maana niliambiwa sio aina ya chakula kinachotaka kula huyu bibi. Nikamkimbilia. Nikamfikia, nimemfikia, nikamwambia bibi samahani, unaelekea wapi? Akanieleza. Nikasema sorry, wewe mwenyeji mitaa hii? Akaniambia ndio. Tunaweza kupata wapi hoteli? Ile bibi akawa anasema hoteli hapa sijui sasa si hoteli. Nikapiga jicho hivi mbele yangu nikaona hoteli. Nikampeleka pale hoteli. Nikaagiza chakula kizuri. Kizuri. Nikampa. Chenji walionirudishia na hela niliyokuwa nimebaki nayo kwa ile ambayo nimepewa kule. Baada ya kumpa chakula anakula, nikahitaji kuondoka. Sikusikia moyoni kuagiza mimi nile naye pale. So nimwagiza chakula pale nakula, ninaondoka. Nimefika kwa mlango wa hoteli, nasikia moyoni zote ulizonazo mfukoni pelekee bibi. Akasema zote, mimi nakula nini? Peleka. Nikapeleka. Bibi samahani, sasa hizi hapa zitakusaidia kwa matumizi mengine. Aliweka mkono wake kwa kichwa hapo, akaanza kulia. Mkono wangu shika mkono, akaweka, akaanza kulia. Swali la kwanza akaniuliza, unasali wapi? Swali la pili, mbona kama wewe ni mwanafunzi unawezaje kunisaidia namna hii? Akasema toka asubuhi nimeenda kutafuta kuni, nimepata kuni maeneo fulani, Yaani ndio naenda kupika, niko peke yangu nyumbani, sina chakula. Akaeleza vitu vingi. Umejuaje na uhitaji huu? Akapokea ile fedha akaweka kwa mfuko. Nikamshukuru Bwana, nikaondoka. Cha ajabu, nikaelekea nilipokuwa naelekea, wakati huo sina hela. Afu naenda wakati ambapo nilikuwa fine, naelekea. Cha ajabu sana, nilienda sikujielewa. Lakini nilishtukia tu naelewa baada ya kupata muujiza wa pili. Maana sikuelewa kwa nini nilielekea kule. Nilishtukia tu natoka mwa tena naelekea nilikuwa fine. Naelekea. Afu kesho yake nalipeleka fedha sina. Acha naelekea pale. Nimefika pale pale. Katika zangu hivi kana mtu. Mtumishi, Bwana asifiwe. Amina. Sawa. Sasa siku nyingi njoo, aisee nikutafuta sana. Akasema, ndio niko, mbona? Uko wapi bwana? Nikamwambia niko Yofa. Unapatikana? Yaani bana, Mungu akubariki sana. Akasema basi nawe pia ubarikiwe. Nikaongea naye, nikamtafakari mtu nilimuona wapi? Akaniambia alikuja kufanya huduma pale kanisani, tukaonana bana. Yaani bana, aise, yaani lile somo bana, lile somo la kiuchumi limenipeleka pakubwa sana. Kaambia nilikuwa nafuta somo moja, namna ya kuwekeza, how to invest. Nilikuwa nafuta namna ya kuwekeza kibiblia. So yule mtu akaingiza hela mfukoni, na mkono wake mfukoni, akatoa. Alitoa fedha nyingi sana, zaidi ya ile ambayo nimetoa, zaidi, zaidi, si kama mnaelewa, zaidi. Nilimwona Bwana katika maisha na huduma. Sikiliza, hiyo huduma naiona leo niko hapa, ili kesho niende mahali pengine, lazima nitoe sadaka niinuliwe. Huyu anapopewa maono akawa na imani, imani peke yake na maono peke yake havitoshi. Lazima kuwe na kitu ambacho kinachochea moto. Moto hauchochewi kwa maneno, moto unachochewa kwa sadaka. Bwana asifiwe. Sadaka yako ulinzi wako, sadaka yako maongezeko yako. Sikiliza, apandacho mtu ndicho avunacho, apandaye haba atavuna. Na nikakwambia hivi, vitu vyako vyote vilivyokufa ni kwa sababu hukuwa mwaminifu kwenye kutoa. Asiyekuwa mwaminifu kwa kilicho kidogo, hata kimpa kikubwa hawezi kuwa mwaminifu. So Mungu anakubariki kidogo kidogo ili aone uaminifu wako. Ukiwa mwaminifu anakupa nini? Siku moja nilikuwa shule wa mwisho hapa, naelekea kumaliza. Siku moja nikawa na huduma mahali, naenda kumwona mtu ambaye haoni, haoni, umri umeenda, haoni. Nikawa na uhitaji wa fedha, fedha nyingi kweli. Mfukoni nilikuwa na 300,000, nakumbuka 300,000, yes, 300,000. Lakini fedha nahitaji ni nyingi kidogo, sio kwenye laki, kwenye milioni huko. Nikawa na waza, nikaingia kanisani Morning Glory, nikatoka. Kwa hiyo nikasikia kwenda kumwona yule mama. Alafu nilipofika kule nikasikia moyoni kutoa. Kwa ile 300,000 nitoe. Sasa Mungu, mimi nahitaji hapa hela. Sasa mimi mambo ya kutoa tena. Sasa kupunguza tena. Nikasikia toa. Nikachukua fedha pasenti kaza kwenye 300,000. Nikatoa. Alafu nilipotoa nikapiga magoti. Ile mama anategemea msaada kwangu. Nilipotoa nikamwambia huoni, naomba niguse kichwani. Nilivyompa alianza kulia, nikamwambia nimepiga magoti mbele yako hapa, naomba niguse kichwani. Akanigusa kichwani. Nikamaliza nikaondoka. Nimefika nilipokuwa naelekea nyumbani, nimefika tu hivi kasimu kangu kanaelekea kuzima, kana moto. Simu nimepiga naongea na mtu, ananiambia mtumishi, nakupataje? Kasema kakata moto. Nikachomeka afu nikawasha. Nikapigia pale pale mtu akaniambia, wewe usiongea huku na chaji, itapiga shoti. Nikamwambia, na mimi. Ndio, akasema mtumishi, niko na mume wangu, tunatamani kumshukuru Bwana, tunakupataje? Akasema sasa hizi hapa nitachelewa, niko mbali, lakini nitafika. Kamwambia hivi. Kale kasimu kakaingiza baa kadhaa ili nikifika pale niweze kufanyaje? Kumpigia.
Nikafika eneo nikamwambia nimefika eneo fulani. Akasema chukua boda, nikachukua boda. Njoo mahali fulani. Kufika pale nashangaa majengo, ananiambia ametushangaa kidogo. Unaona hapo kuna nani? Yes, ingia hapo. Kuingia hivi geti nafunguliwa kwa remote. Unaingia huoni mtu, naangalia hivi na ukale nifungulia sio. Nafika nana ananiambia ingia ndani. Nikasema leo kudadeki leo mtumishi. Nafika pale na angaza angaza, akasema okay, kata kushoto. Ananiona kata kushoto, nikakata. Kumbe leo ameamua kufanyia surprise mshirika huyu kwa mtumishi wake. Nikakata kushoto. Yes, nena mbele yako. Mle ndani kuna kila kitu unanitazama mimi sioni. Yes. Kaa hapo hapo mtumishi, tunakuja. Sawa, nikakaa. Nakaa hivi. Sha, kanabonyesha. Nikasema yes. Ni kwa mbali, afu kuna Upendo TV pale. Nakaa. Nafika pale, pointi ya kwanza tu. Mume wake anijui. Pointi ya kwanza tu. Tumefurahi leo umefika mahali hapo. Akasema na mimi pia nafurahi kuwafahamu. Namfahamu mama, baba simfahamu. Tukaanza pale kuongea, kuna kitu Mungu alinipa nimzungumzie baba, nikamzungumzisha kitu cha ibada, nikamzungumzisha. Baada ya kumzungumzisha, moyoni mwake alikuwa na uharaka sana. Kaniambia umekuja tu hapa, umechelewa, nilikuwa nataka niondoke muda huu, yaani umeniwahi. Nikamwambia nilikuwa mbali. Ucheki muda kweli nimeshafika. Nitaingia ofisini kwake. Anatakiwa achukue shift ya usiku kazini kwake. Akasema sasa hapa nafanya. Akasema naomba uombe mtumishi wangu. Naomba uniombee naenda kazini. Na pia tuna shukrani yetu. Ile baba nikaomba, nikambandika mikono nikaomba. Akaingia na mke wake kule chumbani kidogo. Akaniambia tunapona nini? Akanitegea chakula mezani. Kimefungwa vizuri. Mtumishi wa Mungu. Tunakuja kidogo, tunakuja kidogo baada ya kuomba. Tunakuja kidogo nakaa pale mezani. Alinipa chakula ambacho nakula mboga tu vingine. Yaani mboga unashiba. Si kama naelewa. Mboga unafanyaje? Alikuwa ni aina moja ya samaki ambaye sikuwahi kumla toka nimezaliwa. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Nilikula mboga tu na nikala cha kingine kidogo sana. Vingine hata sikugusa, nilikuwa nakudonoa moja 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 moja, lakini bado nikazidiwa. Si kama naelewa. Sasa acha shukrani ilikuja shukrani ya ule uhitaji niliokuwa nao na ile nilionao nikiongeza inazidi. Bwana asifiwe. Nikamtukuza Bwana. Lakini hii kitu inatokanaje hii? Ile nilianzia kule kwa yule mtu ambaye haoni, nilikotoa kutoa ndio kupokea. Kanuni ya kupokea ni kutoa kwanza. Huwezi kupokea kama hujatoa. Baba, mama, kijana unanisikia, ili uweze kupokea popote pale, jifunze kutoa. Na unapotoa usimtazame mtu, mtazame Mungu. Amen. Tazame nani? Mungu. Alafu Mungu atajibu sawa sawa.